Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Naam, hu hali gani ndugu mtazamaji wa Ngosha TV? Basi leo ikiwa ni siku kabisa ya Jumanne, ikiwa ni siku ya Jumatano, leo ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 9 mwezi ni wa pili mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba CCM yampitisha Zungu kumlisi Dr. Tulia unaibu spika. Hiyo ni CCM yampitisha Zungu kumlisi Dr. Tulia unaibu spika. Hiyo ni baada ya kamati kuu ya CCM kumteua kuwania nafasi ya unaibu spika wa ubunge wa CCM. Hiyo ilikuwa ni siku ya jana katika walikutana na kumchagua Mussa Azzan. Okay, hiyo ni CCM yampitisha Zungu kuweza kumrithi Dr. Tulia unaibu spika. Huku nasema kwamba miradi Rais Samia awapa miezi 3 wakuu wa mikoa. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 6. Okay, huku nako kibano polisi mauaji askari. Hiyo ni kibano polisi mauaji askari, ni anayedaiwa kuuawa na wenzake Mwanga wakikamata wauza mirungi. Okay, hiyo ni kauli ya RPC ya waamsha wadau wa sheria wahoji walipotoa mamlaka. Okay, hiyo ni kibano polisi mauaji askari. Huko nako mawakili wa kina Mbowe shahidi Swila hapatoshi. Okay, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Huko nako aliyefungwa enzi za Nyerere Samia akamsamehe. Okay, aliyofungwa enzi za Nyerere Rais Samia akamsamehe ni nani? Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Huko nako sekeseke maofisa 7 wa polisi kizimbani. Okay, tukiona katika habari picha au ni maofisa wa polisi wakiwa ndani ya chumba cha mahakama ya hakimu mkazi hiyo Mtwara jana, wakisubiri kutajwa kwa kesi ya mauaji ya mfanyabiashara wa madini. Okay, hao ni sekeseke maafisa 7 wa polisi kizimbani. Okay, mezani na kuletea gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa pia tujuza kwamba kilichomkuta chama Simba ni kipi. Ukizama ndani utapata taarifa kiundani zaidi. Huko nako leo Jumatano katika EPL ni Manchester City vs Brentford ambayo game itapigwa saa 4:45 usiku. Okay, huko nako Yanga pakoje, wanasema huko kambini dozi nene, mastaa wapikwa upya, Nkane aonywa. Okay, hiyo ni Dar es Salaam Yanga African. Hiyo gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Basi mezani kuleta gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nalo kurasa zake za mbele hapa inaanza kwa kutujuza kwamba polisi kutopata kinga operation za kificho. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 7. Uko nako Rais Samia ataka ushirikishaji kasi anwani za makazi, ya agiza ikamilike Mei, gharama za pungua kutoka bilioni 720 hadi bilioni 28. Okay, hiyo ni Rais Samia ataka ushirikishaji kasi anwani za makazi. Uko nako CCM yampitisha Zungu unaibu spika. Okay, naam, kunako Tanzania ya kaa sawa udhibiti fedha haramu. Hiyo Tanzania ya kaa sawa udhibiti wa fedha haramu. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Mane ushindi wa AFCON ni alama katika maisha, na pia utaipata katika ukurasa wa 22. Huko nako Simba yaipania IASEC. Okay, hiyo ni Simba yaipania ASEC, hiyo ni ASEC. Okay, tuzo yampa kiburi baraza. Ni tuzo gani? Ukizama ndani gazeti lako katika upande wa michezo na burudani unapata hiyo Taarifa kiundani zaidi. Kunako Yanga yalia na waamuzi, hiyo ni Dar es Salaam Yanga African yalia na waamuzi. Mezani na kuletea gazeti hili hapa la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutupasha kwamba kesi ya Mbowe shahidi alisema nilifanyia kazi maneno ya kusikia kufungua kesi ya ugaidi. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hilo ni Nipashe. Nipashe Mwanga wa Jamii bado inazidi kutujuza kwamba mahakama ya bariki Makonda asakwe. Hiyo ni mahakama ya bariki kuwa Makonda asakwe. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Ukiwa kunako Samia awapa siku 90 ma-RC anwani makazi. Okay, Rais Samia. Kunako ulinzi mkali, mvutano wa polisi wakipandishwa kizimbani. Okay, hiyo ni ulinzi mkali, polisi maafisa hao wakiwa wanapandishwa kizimbani. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, tugeuza kwamba Mbappe aibuka akana kuzungumza na Madrid. Okay, kunako Yanga waanza kulia na waamuzi. Hiyo ni Dar es Salaam Yanga African yaanza kulia na maamuzi. Kunako Simba kutoa makucha kwa Aseki Misos CAF yaita mashabiki kuona mechi ya maana kwa buku 5 tu, yasema kuwa haifanyi makosa. Hiyo ni Aseki Mimomasi CAF. Okay, naam. Mezani na kuita gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kutujuza kwamba mikakati kumaliza tatizo mafuta ya kula yazidi kusukwa. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Huko nako mapendekezo upimaji utendaji watumishi wa umma kutolewa. Taarifa nayo utaipata katika ukurasa wa 4. Okay. Naam, hapa inasema kwamba watu milioni 13 wakabiliwa na njaa pembe ya Afrika. Okay, hiyo ni WFP imesema watu milioni 13 wakabiliwa na njaa pembe ya Afrika. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 19. Kunako kesi vigogo polisi, ngoma bado ni mbichi. Okay, hiyo ni kesi vigogo polisi. Kunako watuhumiwa 22 mauaji Mbeya wanaswa. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Watuhumiwa hao 22 wa mauaji jijini Mbeya wanaswa. Gazeti lako la Majira nigeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Yanga yalia na waamuzi ligi kuu bara washangazwa na muda wa nyongeza wanaopewa Simba Sports Club. Okay, hiyo ni Dar es Salaam Yanga African walia na waamuzi ligi kuu bara. Okay, Simba nao kuipiga masaa safu ya ushambuliaji. Okay, naam, mezani na kuta gazeti la Uhuru, Uhuru ukweli daima, kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linatujuza kwamba maduka ya dawa ya serikali kuboreshwa, kunako Rais Samia kuweka jiwe la msingi leo. Ni wapi? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6. Hapa nasema kwamba umuhimu ni lazima zitumike nyenzo zilizopo kukamilisha mchakato huo. Anwani za makazi. Ni Rais Samia awapa mitihani ma-RC. Ni Rais Samia Suluhu Hassan ameagiza Wizara ya Fedha na Mipango kukabidhi haraka kiasi cha shilingi bilioni 28 kwa wakuu wa mkoa ili zigawanywe kama za UV 19 kwa ajili ya utekelezaji wa mfumo huo pande zote mbili. Taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, huku nako nasema kwamba DPP aomba kiboko na mkewe wafungwe maisha. DPP aomba kiboko na mkewe wafungwe maisha. Inakuwaje? Taarifa na hiyo katika kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 16. Okay, naam, gazeti la Uhuru nikiweza nyuma upande wa michezo na burudani hapa nitujuza kwamba Msaga Sumu aja na korabo kuinadi Singeli. Hiyo ni star muziki wa Singeli Selemani Jabir Msaga Sumu kwa jina maarufu ameahidi kutoa nyimbo za ushirikiano korabo na wasanii wa kimataifa. Okay, naam. Hapa lengo Tanzania ishiriki kombe la dunia baada ya kumaliza michuano ya kata. Okay. Kunako anwani za makazi, Rais Samia awapa ujanja wasanii. Okay, napendeza.
Naam, Tanzania nayo yajipanga kombe la dunia. Tanzania yajipanga kombe la dunia. Okay, taifa nayo pia utaipata humo katika hili gazeti lako kabisa, ila Uhuru ukweli daima. Mezani kwa gazeti lako ila Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linatujuza kwamba Rais Samia aweka ma-RC mtegoni, awaonya matumizi fedha za miradi wa anwani za makazi, bajeti kupunguzwa kutoka bilioni 720 hadi bilioni 28, marufuku kuumia fedha hizo kwa matumizi mengineyo. Okay, asema mradi utatekelezwa kama operation maalum kukamilika Mei. Okay, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Kunako kamati kitaifa yapendekeza sensa kufanyika Agasti 22. Kunako TRC yatia saini ununuzi mabewa 1430 ya SGR. Okay. Naam, Jamvi la Habari tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, ajuza kwamba Diamond akiwasha mbaya tuzo za Grammy. Okay. Kunako Haji Manara anasema hatulalamiki waamuzi, tunawakumbusha wajibu wao tu. Okay, tumeona hapo katika habari picha, huyu ni msemaji mkuu wa Dar es Salaam Yanga African. Uko nako uongozi Simba bado haujapokea barua ya Morrison. Okay, huo ni uongozi wa Simba bado hujapokea barua kutoka kwa Morrison. Mezani na kuletea gazeti la Machinga. Machinga kurasa zake za mbele kabisa panatujuza kwamba mfumuko wa bei wapungua kwa asilimia 0.2. Huko nako Rais Samia aonya fedha miradi kufanywa na OC. Okay, huko nako kamati kuu waziri mkuu yapendekeza Agosti 22 kuwa siku ya sensa. Okay, ni kamati ya waziri mkuu yapendekeza Agosti 22 kuwa siku ya sensa. Huko nako DCB benki ya vuka maji. Okay, hiyo ni DCB benki ya vuka maji, hivyo wajipanga kupanua huduma na kuahidi kufungua tawi Zanzibar. Ni mwanzo wa kupeleka huduma zao maeneo mengi zaidi nchini. Gazeti lako la Machinga ni geza nyuma upande wa michezo na burudani, juza kwamba Tanzania kushiriki kombe la dunia. Waziri Mchengerwa asema Tanzania kushiriki kombe la dunia. Huko nako Manara asema wachezaji wameingia na Panado 66. Okay, Simba na wasema hatuna mashabiki di Ali Hamedi. Okay, Tanasha asema naye sijali Diamond kumoa Zuchu. Okay, huo ni kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Siku ya Jumatano ya leo na kuletea gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba ufafanuzi serikali yakifuta kifungo cha kuwalinda polisi. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Kunako Makonda kusakwa hadi Koramije. Hiyo ni mawakili wataka kumtangaza kwa mabango maeneo 7. Mahakama yaridhia matatu. Serikali ya mkana yenyewe yaomba siku 21 kujibu maombi. Uko nako kesi ya Mbowe ilifunguliwa bila maelezo, hayo yalichukuliwa baada ya miezi mitatu. Okay, uko nako polisi kotini wakidaiwa kuua muuza madini. Jamvi la Raia Mwema, tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani, tujuza kwamba tuwaenzi wachezaji wetu. Huyo ni Kibaden Sunday Manara, walikuwa wa sayari nyingine. Okay, tuwaenzi wachezaji wetu. Okay, tukiona hapo katika habari picha, hawa ni wale manguli kabisa wa kitambo hao, Kibaden. Okay, katika habari picha hapo. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti nikuletea siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe 9 mwezi wa pili mwaka ni 2022. Basi hapo chini ya simu yako na kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, jaribu kubonyeza hapo ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za habari, hususan asubuhi na mapema kabisa mubashara, na kuletea kipindi chako cha katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakia siku njema na iliyotulia. Shukrani sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.